Hongereni sana viongozi wote ambao mmechaguliwa kushika hatamu za uongozi wa serikali ya wanafunzi na wanafunzi wote katika kipindi cha mwaka mmoja kuanzia leo. Na ninyi kwanza kwa ujasiri na kwa kujiamini kwamba mnaweza mkasimama kwa niaba ya wenzenu. Hilo ni muhimu sana, kuwa na ujasiri huo wa kusema naweza nikasimama nikawawakilisha wenzangu kwenye safari ya maendeleo. Sio kuwawakilisha tu, ni kuwawakilisha kwenye safari ya maendeleo. Sisi tuko hapa kwa sababu Tanzania as a nation ina invest na imeinvest mahali pakubwa sana. Na hata hiyo kazi mnayoifanya Tanzania as a nation inaitambua, ilikuwa inajua kwamba kwenye katiba inajua watu watakuwepo viongozi wa kuongoza watu. Katiba ya nchi inatamka hilo. Sheria inayotuongoza kwenye vyuo vikuu, sheria ya vyuo vikuu inatambua kwamba zitakuwepo serikali za wanafunzi kwenye vyuo vikuu. Hati idhini ya Chuo Kikuu cha Dodoma inatambua kwamba kutakuwepo na serikali ya wanafunzi. Katiba yenu inatambua kwamba mtakuwepo. Maana yake ni kwamba uwepo wenu uko kisheria kuanzia sheria mama ambayo ni katiba ya nchi mpaka miongozo. Kwa hiyo mnatambulika kikatiba, mnatambulika kisheria, mnatambulika kimiongozo, mnatambulika kikanuni kwamba mko hapa kama viongozi wa serikali ya wanafunzi. Kwa hiyo kwa kuwa mnatambulika na kwa katiba na sheria zote ambazo ziko anchored kwenye katiba ya nchi hii zinawahusu. After all, mmeshafikia umri, mmetoka kwenye utoto. Kwa hiyo maanake ni kwamba hakuna, sidhani kama kuna mmoja hapa atarudi aseme mimi bado ni mtoto, kwa hiyo hii sheria hainibind. Sheria zote zinawabind. Lakini zaidi zaidi sheria na miongozo ambayo mko chuoni inawabind zaidi mkiwa ndani ya mazingira ya chuo, kwa sababu ukitoka nje ni raia wa kawaida. Na ukifanya jambo ambalo Jamhuri ya Muungano ya Tanzania haitaki ufanye ukiwa nje, Vice Chancellor hatakuja kukudefend, wala dada pa commissioner wa viapo, mimi sitamruhusu aje kudefend wewe ukiwa huko. Yeye atakutetea kama commissioner wa viapo, na amewaapisha hapa. Mmebeba dhamana kubwa kama viongozi, na sasa mko katikati, mna dhamana kubwa ya kuwawakilisha wanafunzi wenzenu katika forums mbalimbali, including baraza la chuo ambacho ni chombo cha juu kabisa cha chuo hiki cha kufanya maamuzi. Na karibu kamati zote mnaingia, kamati zote za baraza la chuo kuna uwakilishi. Sisi viongozi wenu tunawaangalia tofauti na wanafunzi wengine, tunawaangalia kama viongozi, tunawaangalia kama watu mlioaminika, tunawaangalia kama watu ambao wenzenu wamekubali beyond reasonable doubt kwamba ninyi mtawakilisha vizuri than anybody else ambaye hayuko kwenye serikali hiyo. Lakini watu wengine ambao mna interact nao wanawaangalia, na natamani muwe sababu ya wanafunzi wengi kuona UDOM is the right place to study. UDOM is the right place to prosper. UDOM is the right place to pass. Ninatamani muwe sababu ya hiyo. Na katika maeneo ambayo nataka mfuatilie kwa viongozi wenu hawa ni kuhakikisha kwamba you acquire quality education. Niwahakikishie kwamba milango yetu kama management ya University of Dodoma iko wazi. Iko wazi. Lakini mje in a systematic manner. Office ya Vice Chancellor is a public office. Offices zote hapa, they are public offices.
Kwa hiyo they are accessible. We assure you kwamba management iko tayari, na mimi nimefurahi sana, I've been very happy, I've been following closely what is happening. The transition has been very, very smooth. Haimaanishi kwamba hakujawa na ups and downs, they've been there, lakini the calmness you have had pamoja na changamoto chache ambazo zilijitokeza, mimi kama Vice Chancellor I can proudly go out there and say I have a very mature student government. I can comfortably say that kwa sababu that's the evidence you have shown all the time kwamba you are very mature. Na I believe kwamba that maturity is going to grow, and I believe that we are preparing people who are going to replace us, and which should be our duty. This nation will live beyond the age of any of us, and therefore we need to prepare people who are going to run this nation.
Mshirikiane sana na viongozi, magavana, please.
Mshirikiane sana na viongozi, magavana, please. President yuko hapa, Madam President, Vice yuko hapa, shirikianeni nao. Msisigane, kwa sababu mkianza kusigana kwenye mambo ambayo hayana msingi, you are losing the advantage of the strength of collective bargaining, and you shouldn't do that one. Kwa hiyo nina imani kwamba mtafuata nyayo za wenzenu waliowatangulia to continue making UDOM a very stable institution. Ninawapongeza sana, ninawashukuru na ninawatakia mwanzo mwema wa serikali ya wanafunzi Chuo Kikuu cha Dodoma. Asanteni sana.
Kwanza niwapongeze uongozi mpya ambao umeingia madarakani, lakini pia nitumie fursa hii kuwashukuru uongozi ambao umemaliza muda wake ukiongozwa na Bwana Minuka, timu yako. Mmefanya kazi kubwa kwa kipindi ambacho tuliwakuta mkoa kwenye uongozi mpaka mkakamilisha. Na sasa tuko kwenye uongozi mpya, umeshaapishwa, kwa hiyo ni tayari umeshaanza kazi rasmi, si ndio mwanasheria? Kwa hiyo uongozi mpya ambao tunaanza nao sisi, na imani kwa baraka kubwa mlizozipata pia mtaenda vyema na kutekeleza majukumu yenu katika kipindi cha mwaka mmoja uongozi wenu. Kikubwa tusisahau wanafunzi wetu wote, ni kwamba hilo ni jukumu jingine mmejiongezea au mmeongezewa na wenzenu waliowachagua, kwamba yale majukumu mlionao kama wanafunzi yako pale pale, mmeongeza jukumu lingine. Kwa hiyo hatutarajii sisi kama viongozi kwamba wenzenu walalamike kwamba mmeshindwa kuwahudumia kwa sababu mnawaambia mpo busy na masomo. Hilo hatulitarajii, si ndio? Manake lazima mtatue, kwa sababu wamewachagua wakiwaamini kwamba mnawasaidia kuwasaidia kutatua matatizo yao. Kwa hiyo msije mkatoa excuse kwamba tuko busy na masomo, hatuna muda wa kuwasikiliza, mtakuwa mmewa disappoint. Kwa hiyo mpange ratiba zenu zilivyo, mtekeleze majukumu yenu kama wanafunzi, lakini pia mtekeleze malengo au na matarajio ya wale waliowachagua wanafunzi 32,000 na zaidi kuwepo madarakani kwa mwaka mmoja. Kwa hiyo machache niwapongeze tena na tutarajie mazuri zaidi kutoka kwenu katika kipindi cha. Asante sana.
Ninaomba nichukue fursa kuwapongeza ninyi wote, moja kwa kuaminiwa na jumuiya nzima ya Chuo Kikuu cha Dodoma kwa maana ya wanafunzi. Tunao wanafunzi wasiopungua 32,000, wote waliwaamini na ndio maana mmekaa hapa. Mmekabidhiwa dhamana ya kuwaongoza kwa mwaka huu. Mheshimiwa msomi, mwanasheria, tunakushukuru kwa kazi uliyoifanya ya kuwaapisha na kuwafundisha maana ya kiapo. Tunaamini kwamba watatumia kiapo hicho. Ninaomba nichukue hii fursa niwakumbushe machache tu. Pamoja na pongezi ambazo tumezitoa na pamoja na shukrani ambayo tumeitoa kwa serikali iliyomaliza muda wake, rais na Prime Minister na viongozi wote mliokuwa pamoja, ya kujenga daraja ambalo lilikuwa la manufaa mapana kwa chuo hiki na kwa taifa letu. Lakini nizungumze na hawa wanaoingia. Moja, niwakumbushe kwamba ule uongozi ni dhamana. Uongozi ni dhamana, Leo upo, kesho haupo, na utakuja kuhukumiwa na jambo lolote unaloenda kulifanya baada ya kiapo hiki. Kwa hiyo mimi niwakumbushe au niwafundishe, manake nyie wote ni watoto wangu. Miongozo lazima ifuatwe, taratibu lazima zifuatwe, kanuni lazima zifuatwe na sheria zifuatwe. Ukisahau sehemu yoyote unayotembea sema STKM. STKM maana yake tunazungumzia sheria, tunazungumzia kanuni, tunazungumzia taratibu na tunazungumzia miongozo. Hatuendi kuongoza kwa matakwa ya vichwa vyetu. Tunaenda kuongoza kwa kutumia STKM. Naamini tunaelewana hilo. Viongozi wapya, tunaelewana hivyo? Hatuendi kuongoza kwa vichwa vyetu wala kwa matakwa yetu. Kwa hiyo lazima tufuate hiyo. Pale ambapo, niwakumbushe cha pili, pale ambapo unadhani miongozo iliyopo imepitwa na wakati, tusifanye kitu tukasema hii imepitwa na wakati tuachane nayo. Taratibu ni kuifanyia review. Kwa hiyo ukikuta kuna mwongozo ambao haujakaa vizuri, umepitwa na wakati, ni kawaida kufanyiwa revision na inapita kwenye michakato. Michakato ikisha ibariki, ndipo mtaruhusiwa kuutumia huo mwongozo mpya. Hatuendi kupuuza miongozo iliyokuwepo kwa maneno ya mdomoni, bali tutaireview kwa kutumia organs zote za chuo hiki. Tuko pamoja? Kwa hiyo hilo tulikumbuke. Tukumbuke kuwa kiongozi sio leseni ya kuvunja taratibu. Kuwa kiongozi sio leseni ya kufanya unachojisikia ndani ya chuo hiki na kukanyaga kanyaga kila kitu. Wote tutawapima kwa hilo. Mwisho wa mwaka utaonekana ulivunja au ulijenga. Kwa hiyo naomba niwakumbushe. Lakini hizi ni dakika chache tulizonazo. Hatuwezi tukazungumza yote. Hivyo mafunzo mbalimbali yataandaliwa kwa ajili ya kuwafunza masuala mazima ya uongozi, maadili na kila kitu. Naamini mmejiandaa kwenye hilo. Kwa sababu hakuna mtu anazaliwa akiwa kiongozi anayejua kila kitu. Mambo mengi tunafunzwa. Kwa hiyo hilo chuo tutalifanya, tutaandaa mafunzo ya aina mbalimbali, mtapitishwa ili kusiwe na kisingizio kwamba hatukujua. Lakini tukumbuke ya kwamba sote tunajenga nyumba moja. Hivyo hatutakiwi kupigania fito. Tunajenga Tanzania kupitia UDOM. Kwa hiyo itabidi tuijenge UDOM yetu iwe imara kwa ushirikiano kati ya viongozi na management, kati ya wanafunzi na wafanyakazi. Sisi sote tuna kazi moja tu, kuijenga Tanzania kupitia UDOM. Hilo naomba niwakumbushe hivyo, nirudie tena kuwapongeza kwa kuchaguliwa kwenu na kuwatakia kila la heri. Kama mnavyofahamu, mambo mengi mtapita kwa mkurugenzi anayeshughulikia huduma za wanafunzi, lakini ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo utawala, yani ofisi yangu hapo juu floor ya 4, itakuwa wazi kwa yale mambo ambayo yatakuwa mmeambiwa mje kwangu kupitia kurugenzi hii ya huduma za wanafunzi. Kwa maneno mengine, tufuate procedures, lakini vile vile mwanzie kwa kurugenzi, ndipo mtafika kwa naibu makamu mkuu wa chuo anayeshughulikia utawala. Hakuna jambo litaharibika, sote tunaenda kujenga. Mungu awabariki, muanze vyema na mkamilishe vyema.
Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai anaoendelea kutujalia. Lakini jambo la pili, Nimpongeze sana rais wangu, nilikuwa waziri wake, kwa kazi alizokuwa akizifanya, nilikuwa miongoni mwa timu yake. Jambo jingine sasa, nafikiri nijikite kwa wenzangu tulio hapa leo. Tulio hapa leo niwaombe sana. Jambo la kwanza, mimi huwa sihitaji mtu ambaye hawezi kutunza siri kama kiongozi. Jambo la pili, tukawe viongozi wa wanafunzi wote na sio viongozi wa watu wachache. Jambo la tatu, tukawe na tabia njema machoni pa wenzetu. Lakini jambo la nne, tukaheshimu viongozi waliostaafu, waliopo, lakini the important thing ni kuheshimu management ya Chuo Kikuu cha Dodoma. Jambo la tano kama sikosei ni kufuata taratibu zote za utoaji wa taarifa. Jambo jingine ni kushiriki matukio mbalimbali pale atakapokuwa yametokea. Tumeapa leo kwenda kutumika. Lakini pia matumizi sahihi ya kimitandao. Ninafikiri kwa sasa kama utaniruhusu, yangu ni haya machache. Asanteni sana.